Uganda la African Boy. Hapa Dar es Salaam na duka, Dar es Salaam na duka Kariakoo, Uganda na duka, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo watu wa Kongo, watu wa kuna mkoa, kuna nini pale iko karibu na Uganda, yani maeneo yale yote walikuwa ni ngumu hadi waje Dar es Salaam.
Sawa. Ah,
Kwa hiyo pale nikafungua duka, kuna duka la African Boy ambalo liko Uganda, Kariakoo lipo pia la jumla.
sawa sawa. Sawa sawa.
Rwanda na Burundi kuna supplier, I mean, kuna agents wengi sana wanauza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kuipush taratibu, ndoto inabidi iwe tu dunia nzima, tuende taratibu, tunaenda Afrika, tutatoka hadi huko. Tunaona Kanye sasa hivi ni bilionea bro.
Sawa sawa.
Kanye bilionea alianza tu.
Ah, noma sana, noma sana, si mchezo bro.
Kwa hiyo ni kuamini tunachokifanya.
Yaani,
Mimi naamini taratibu vitu vinaenda. Sio rahisi lakini tutaweza.
lakini African Boy ina partners nini, labda unauza shares nini, au ni 100% mwenyewe?
Bana, kwa sasa hivi mimi ni 100.
In case kama kuna watu, kuna mdau hapa anaangalia anataka kuweka mzigo nini.
African Boy kwa sasa hivi ni 100% mimi. Na uafadhali ambao nimeupata, unajua kama unakumbuka kuna kipindi niliendaga China, kuna deal nilikuwa nimeisign ile deal ile.
Sawa sawa.
If you remember.
Yeah.
Ile deal ilikuwa nimesign na kiwanda. And the big problem kwenye brand ni kupata capital ya kuproduce mzigo mkubwa. Kwa kile kiwanda ambacho nimesaini nacho walikuwa wameweza kunipa access ya kutengeneza production kubwa yoyote nayoitaka na kuniamini kwamba naweza nikachukua mzigo nikauuza, then mimi nachukua hela yangu au nawapelekea mzigo kama kiwanda.
Sawa sawa. Sawa.
So hiyo imenifanya kidogo niwe comfortable kwa sababu I can produce mzigo mkubwa.
Sawa.
Na naweza nikasema katika watu, katika wasanii na watu wafanya biashara, mimi ni mtu ambaye nalipa kodi kubwa sana kwenye serikali. Kwa sababu mimi container yangu ya African Boy moja nalipa karibia milioni 26, 27, na kwa mwaka naingiza container mbili hadi tatu.
Man.
Hiyo ni kwa serikali hiyo nadhani ni kitu ambacho kikubwa sana. Ni mmoja wa mfanyabiashara ambaye nalipa kodi zangu vizuri kabisa kwenye serikali na kila kitu. So naweza nikasema kwamba mbele tunavyoenda biashara inavyozidi kubwa, you never know na Beni.
Sawa sawa.
Sasa hivi bwana tunaenda duniani bwana, kuna share bwana hapa kidogo na biashara imesimama huko mbele, lakini kwa sasa hivi bado kidogo naweza nikajimudu wakati naendelea, lakini najua huko mbele mambo yakizidi kuwa makubwa inaweza nikahitaji hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Safi mwanangu, safi. Me I'm proud of you kaka. I'm proud of you na nakumbuka kipindi kile unajua kipindi kile mambo ya watu wanatushindanisha sijui nini nini. Nakumbuka African Boy ilikuwa ni hashtag tu. Yaani ilikuwa ni hashtag tu.
Yeah, it was
African Boy, African Boy. Pole pole imekuja kuwa brand kubwa, imetoa ajira, unalipa tax. I'm proud of you kaka.
Da, bwana nashukuru. Kweli ilikuwa hashtag bro, lakini leo bwana yani ni kitu kikubwa watu kinawapa. Mimi kuna wafanyakazi au maagent wote ni watu ambao wanafanya kazi kwa sababu ya African Boy, inawapa vijana ajira. Kuna wafanyakazi pale Kariakoo ambao wanauza wengi, kuna watu walikuwa wananipigia wengi, bwana Jux, tunataka t-shirt zako tuuze, wanaanza biashara zao na wengine wamefanikiwa. So imewapa ajira vijana wengi sana. Na ilianza kama hashtag.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila kitu nadhani ukiwa nacho tu serious kinaweza kikawa nini. Mimi nasema vijana wengi kwamba usiogope kuanza kitu, kwa sababu African Boy ina miaka karibia 6 sasa hivi tangu imeanza. Lakini leo bado tunajikongoja, bado tunapush, lakini kwa East Africa I can say it's the number one brand, like local brand.
Sawa sawa.
Hamna African Boy iko kila sehemu.
Kabisa.
Iko Uganda, iko nini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunaendelea na nashukuru pia support ya watu ambao wananipa kila siku, kwa sababu bila wao isingewezekana.
Kabisa. Sawa sawa. Naona watu wengi wanasema mambo ya ngoma, ngoma, fanyeni ngoma, fanyeni ngoma. Hawajui kama sisi kufanya ngoma ni kitu cha sekunde tu. Ngoma, ngoma, tunataka ngoma kutoka kwenu. Naona comments nyingi sana.
Tu simu tukajikuta tuko studio. Sisi kwetu ni dakika 0, yani dakika 1.
Kabisa, hapo kila mtu ana studio. Yaani ndio uzuri wake.
Ya kila mtu. Kwa hiyo anytime sema inabidi tufanye kitu bro, muda sana, muda sana. Ngoma yetu si na kuchana tu, si ndio?
Na kuchana tumefanya na kuchana peke yake. Na kuchana na nyingine Diomi. Ile ya Diomi ambayo tulifanya pamoja na Baraka.
Ah, ya Dio. Ya Diomi. Kweli. Ah, bwana na kuchana kuna show ile ndio ilikuwa ngoma, yani ilikuwa ngoma yetu ya kufungia show, yani ngoma fulani hivi. Ah, bwana muziki huu.
Noma. Noma sana. Ilikuwa noma sana mzee, sana sana.
Sasa Ben, mimi nataka nikuulize swali moja, hii ndo mada kidogo ya hii live hapa.
Okay.
Soma network. Bwana, unaweza kuendelea ku request tukapiga story. Unaweza kuniambia chochote, unaweza kuniuliza chochote nikakujibu. Kuniambia unafikiriaje kama corona inaweza kuwa na vikwazo gani, matatizo gani kwenye mapenzi. Unajua, tunajua kuna baadhi ya watu wapenzi wao labda walikuwa wako sehemu mbali, hawawezi kurudi. Kuna wengine wakikaa ndani na wapenzi. Ah, nasikia muziki. Ya. Uchebe, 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 uchebe. Bwana, uchebe umenivimbisha mzee. Si mchezo yani. Inabidi tupunguze sasa hivi. Naona imejaa sana hivi. Au mnaonaje jamani? Tuendelee kupiga ku. Mimi nadhani muda wa kama miezi mitatu miwili hivi nimebadilika mwili, so unaweza ukachikiana naye. Ni moja muamini, ni bonge moja ya trainer. So mcheki. Yeah, my brother Ben Paul bwana, network ni mbaya, ilikuwa ina stuck stuck nini. Lakini so good brother. Tuna mambo mengi ya kufanya, kuna vitu vingi sana tutafanya pamoja, kuna vitu vingi tuta discuss na mashabiki zetu watafurahi. Nashukuru sana kwa time yako. PZ. Soma comment. Bwana, duka la African Boy kwa Bongo, kwa sababu watu wengi pia nao wananunuaga vitu vya African Boy. Kuna duka la jumla ambalo liko Kariakoo linaitwa BHK. Pale kuna kila kitu unaweza ukapata kwa jumla. Unaweza sasa hivi ukaenda, kuna discount ya 50%. Unaweza ukaenda pale ukanunua t-shirt yako na wewe ukaenda kwa sababu zile t-shirt ni nyepesi ambazo ni laini, anavaa mwanamke na mwanaume, zinauzwa 10,000 ambazo before zilikuwa 20,000, 18,000. So Kariakoo duka linaitwa BHK au Sinza Starlook kwa Fatma 85. Kama unaambia Fatma 85 kuna t-shirt ambazo zipo pale, ni watu wengi wanaweza wakapata kwa jumla maduka tofauti tofauti. Na pia naona kuna maduka mengi sana sehemu tofauti tofauti, naona t-shirt za African Boy unaweza pia ukajipatia. Make sure ina details zote ndani, imewekwa African Boy huku chini, quality, usije ukanunua fake, kwa sababu kuna watu pia tunajua wanajaribu kidogo kufanya mambo yao. So make sure unapata t-shirt ambayo ni original. Oh, so niambie, what do you think? Corona inaweza ikasababisha matatizo kwenye mahusiano? Ai bwana, hizi si okay. Unaweza ku request tukapiga story tukaongea. Bwana, hamna Sprite hapo. Right, corona is not for Africa. Bwana, hii corona ni yetu wote wazee, inabidi tu tuendelee kujali nini. Tunapiga kazi huku tunajali vizuri tu. It's not, sio haichagui mzungu, haichagui, ni yetu wote, so tuendelee kupambana nayo, ila maisha inabidi yaendelee, au sio? Okay, shida ambazo zipo pale ni watu wengi wanaweza wakapata kwa jumla maduka tofauti tofauti, na pia naona kuna maduka mengi sana sehemu tofauti tofauti, naona t-shirt za African Boy unaweza pia ukajipatia. Make sure ina details zote ndani, imewekwa African Boy huku chini, quality, usije ukanunua fake, kwa sababu kuna watu pia tunajua wanajaribu kidogo kufanya mambo yao. So make sure unapata t-shirt ambayo ni original. Oh, so niambie, what do you think? Corona inaweza ikasababisha matatizo kwenye mahusiano?
Ai bwana, hizi si